Ndugu zangu wasomi, kwenye hili ni aibu, ni aibu kwamba nchi hii mtu anayesema tufanye reforms ambazo rais mwenyewe alizungumza 4R, mtu anayemwambia rais kwamba kumbuka ulichotuahidi kwamba tunahitaji reform, tunahitaji resilience, uvumilivu wako, tukukosoe na serikali yako, kwa sababu nchi hii sio mali yako binafsi, hujatoka nayo kwenu Kizimkazi. Hii ni nchi yetu sote. Mtu anayemwambia ulisema utafanya rebuild, anakamatwa kwa kesi ya uongo, anapewa kesi ya uhaini, na sisi wengine tunatishiwa, tunajua tuko kwenye rada, lakini hatutarudi nyuma na hatutaogopa hata dakika moja. Hii kazi lazima tuiendeleze.
Ndio imefika jumbe.
Ni aibu kwamba
Imefika sasa hivi imefika.
kura zimeibiwa wazi,
Subiri kwanza.
rais yupo, kuna kura feki, rais hajazungumza, waziri mkuu yupo, vyombo vya ulinzi na usalama, idara ya usalama wa taifa ipo, kura zimeibiwa, zimekutwa kura feki, watu wako kimya. Maana yake tunageuza taifa hili kuwa taifa la majizi ambao wanaona wizi ni kitu cha kawaida na kinaweza kufumbiwa macho kama wanavyojaribu kufanya. Chadema tumekataa jambo hilo na hatutakubaliana nalo.